Karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana absarana ya rabbal alamin. Jana tulisoma waman yuslim wajhahu, Waman yuslim wajhahu ila Allahi, na mwenye kujisalimisha kwa Mungu, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa yeye ni mwema, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ndiye ameshikamana na kifundo madhubuti. Wa ila Allahi aqibatul umuri, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndio mwisho wa mambo yote. Waman kafara, na mwenye kukufuru, fala yahzunka kufuru, isikuhuzunishe kufuru yake. Ilaina marjuhum, ni kwangu mimi tu au kwetu tu ndio marejeo yao. Fanunabiuhum bima amilu, tutawaeleza yote walioyafanya. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno kwa yote yaliyomo ndani ya vifua. Akafikia kusema numati'uhum qalilan, tutawastarehesha kidogo. Thumma nadharuhum ila adhabin ghalidh, kisha tutawaingiza wao katika adhabu nzito. Mungu atukinge na adhabu hiyo. Umeelewana? Mungu ametumia numati'uhum, tutawastarehesha, qalilan, kiduchu, thumma, kisha, nadharuhum, tutawalazimisha, ainulzimuhum, ndio nadharu. Hakuna ambaye atataka kuingia motoni, lakini ataingia kwa ulazima, atake asitake, yeye ni wa motoni ikiwa anastahiki kuingia humo. Aya hii inatueleza miongoni mwa mengi ni kwamba dunia hapa ni muda mfupi sana. Duniani ni muda mfupi, lakini starehe za dunia haina maana ndiyo mafanikio ya mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahakikisha kwa hawa makafiri atawastarehesha. Tumeelewana? Lakini pamoja na starehe utakazoziona bado ni kidogo kwa hizo zilizokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imeeleweka darasa hapo? Numati'uhum, tutawastarehesha. Mungu anasema wazi kabisa, ala annahu sayumatti'u alkafirina, kwamba atawastarehesha. Mungu anasema atawapa starehe pamoja na ukafiri wao, lakini qalilan, kidogo. Kuna baadhi ya watu Kwa kutoijua hakika hiyo, basi hufikia pahala wakaona akida ya Uislamu na Uislamu wenyewe labda sio kitu, kwa sababu anatizama hali za makafiri upande wa starehe na hali za Waislamu katika taabu na kukosa starehe. Wakafikia sasa, kama kweli Mungu yupo na dini ni ya kweli, mbona sisi tuko katika hali hii? Aya hii inakuwekea wazi starehe ya dunia si kitu, kwa sababu Mungu humpa mtu yoyote, na hata aliyokufuru Mungu anasema nitamstarehesha, lakini kidogo. Na udogo wenyewe hapa hauna maana kiduchu, kidogo awe atakavyopewa. Kama akapata starehe tangu kazaliwa mpaka anakufa, lakini mwisho wake atakwenda motoni, bado ni kidogo. Na upande mwingine unaambiwa wewe usione wewe umekosa starehe hizo unazojua ni starehe hapa duniani ukaona basi Uislamu hauna maana. Mbona nina njaa, mbona si stareheshwi mimi, familia yenyewe ndo tabu, lakini mimi ndo ninayeswali, mimi ndo ninayefunga. Kwa nini? Kwa sababu dunia sio darul jaza. Dunia sio darul jaza, yani sio ndio sehemu ya malipo, eti unachokifanya lazima ulipwe hapa hapa. Akitaka Mungu atakupa, asipotaka atakupa. Wewe endelea kufanya mambo ya mema tu. Inanikumbusha kisa kimoja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikuwa akitembea tembea na sahaba zake, akafika pahala wakakutana na jalala au jaa, wengine uliita jalala, wengine uliita jaa, ni ile sehemu ya kutupia taka. Alipofika pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapetuka kidogo, yani akaiacha njia akaenda kule katika lile jaa au lile jalala. Kisha maswahaba wakamuona ameinama, akaokota kitu anakipukucha pukucha hivi, kumbe ni mfupa. Akawaita sahaba zake, halumu ila dunia, njooni kwenye dunia. Halumu ila dunia, njooni duniani. Masahaba wote wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kule, mkononi kashika kile kinini, kifupa cha mbuzi au cha ng'ombe au cha ngamia au cha mnyama yote hivi, lakini ni mfupa, anaupukuchua hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Akawaambia, hadhihi hiya dunia, hii ndio nini? Ndio dunia hii. Wakashangaa, hiyo ndio dunia, ule mfupa? Anawaambia hii ndiyo dunia. Kisha akawaambia, araaitum kaifa hanat hadhihi ila ahliha, mnauona huu mfupa leo ulivyokuwa hauna thamani kwa mwenyewe? Mwauona huu mfupa leo ulivyokuwa umetupwa? Leo hata mwenye mbuzi huyu akija hapa asemi huyo nani? Mbuzi wangu, mfupa wangu, hana habari nao, hanat ilaihi, umekuwa dhalili. Araaitum kaifa hanat hadhihi ila ahliha, mnauona ulivyokuwa hauna maana huu leo kwa mwenyewe. Masahaba wakamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini? Tunaona hakuna mtu anayeutaka huo tena. Akasema wallahi wallahi la dunya ahwanu ila Allahi min hadhihi ila ahliha. Msalimu Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, dunia nini? Dunia haina thamani kwa Mungu hata kidogo, kuliko hata huu mfupa kwa mwenyewe. Yaani afadhali hata mwenye mfupa huu akija hapa anaweza akaonyesha akasema ulikuwa mfupa wa mbuzi yangu, eh? Lakini Mungu hana habari kabisa ya dunia. Sawa. Kisha akasema maneno ya kibalagha, akasema lau kanat dunya tusawi janaha ba'udha ma saka minha kafiran shurbata ma'i. Msaleni tena Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema wallahi dunia yote ingekuwa ina thamani ya ubawa wa nzi. Baudha ni nani? Nzi, mbu. Mbu, mbu. Nzi anaitwa dhubabu. Nzi anaitwa dhubabu. Mbu anaitwa baudha. Lau kanat dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha ma saka minha kafiran shurbata ma'i. Lau ungekuwa dunia hii ina thamani ya ubawa wa mbu kwa Mungu, angeuthamini kama anavyothamini ubawa wa mbu, basi Mwenyezi Mungu asingemnyisha kafiri tone la maji. Tone hata tone la maji kafiri asingekunywa. Ingekuwa dunia ina thamani ya ubawa nani? Wa mbu. Lakini kwa sababu dunia haina thamani hata ya ubawa wa mbu kwa Mungu, basi wanakula watakacho, wanakunywa watakacho, wanajenga majumba, wanajiachia duniani. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo usikae ukaitolea jicho dunia, kwa Mungu haina thamani. Na ndio maana unaona wale wote wanaompinga Mungu wanastarehe hapa duniani, kwa sababu si lolote si chochote. Mmeelewa vizuri? Nabii Allah Ibrahim wakati alivyoingia Maka na akaamirisha akawaacha watu wake pale, aliomba Mungu, Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati, kisha akaweka kedi, man amana minhum billahi. Mungu ij'al hadha baladan amina, ufanye mji huu wa Maka ni mji wenye amani, warzuq ahlahu minas samarati, na waruzuku watu wake matunda. Lakini nani? Man amana billahi, wale waliomwamini Mungu tu ndo wapate starehe hizo za Maka. Mungu akamwambia wa man kafara, wa usinipangie kazi, wa man, na aliyokufuru pia atakula matunda hayo. Sawa. Kisha akasema maneno haya, wa man kafara fa umatti'uhum thumma natarruhum ila adhabin, tutawastarehesha hapa Maka. Na ndio maana unaona sasa hivi mazungu kibao kule hapo yanaipinga Alkaaba, lakini anakula neema. Unaelewa, Saudia yote wapo watu wanajirusha madhambi wanafanya. Mungu asema fa umati'uhum, fa tutawastarehesha, ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo jamani, darasa yetu ya aya hii, dunia siyo nyumba ya nani? Ya malipo. Dunia siyo sehemu ya malipo. Msiwe mnafanya ya kufanya haya mambo ya kheri mkatarajia kulipwa hapa hapa. Mungu hapa hakupanga kulipa, anaweza akakuneemesha tu, lakini sio malipo ya unachokifanya. Malipo yako akhera. Umeelewa vizuri? Na wala usije ukamwona mtu hamtii Mungu na anamkufuru, lakini ana maisha mazuri, ukasema hicho ndio kigezo cha kukufanya wewe ukaona Uislamu sio.
Au na wewe ukajitahidi uishi kama yeye. Duniani tunapita tu, duniani tunapita, malipo yetu wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmenielewa vizuri eh? Mmoja katika wanachuoni wa tasawuf anasema ma zilta tashhadu amalaka fa'lamu bi annahu lam yurfa. Ma zilta, yani muda wa kuwa unaona malipo ya yale uliyoyafanya hapa hapa duniani, basi jua akhera yapo. Mswaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yani unafanya fanya kisha watu hapa wanakwambia ah, umeelewa na jamaa ana swali yule, hujue akhera hii. Yule Muislamu kweli kweli yule, akhera haupo. Sawa, mmenielewa vizuri? Yake watu wengine nataka kila tunachokifanya hapa hapa tuambiwe ndio umepatia wewe, sawa sawa, basi kizuri kweli kweli. Usipoambiwa unanyong'onyea. Hayo mambo mengine huko ya kujenga nyumba, ya kufanyaje, lakini mambo ya kiakhera usipende pende sana mambo ya kiakhera wewe wakakusifia hapa duniani, usipende mambo ya akhera, wewe fanya, mwachie Mungu tu. Haya, tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mara nyingine ukiona unafanya mambo ya akhera unatukanwa, basi furahi. Siku moja mwanachuoni mmoja alikaa, aliwasomesha wanafunzi wake kwa miaka mingi sana, miaka 20 au 30 au 40, kiasi alichomwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha siku moja akaamka asubuhi akasema, leo hatusomi. Kwa nini? Akasema, nataka nijue hivyo huko makwenu huko mkienda huko watu wananisemaje huko nje barabarani kuhusiana na ushehe wangu, kuhusiana na ushehe wangu wanasemaje watu? Wanafunzi wakamsifu sana kama alivyonisifu jana mzee wa Ndaru. Ndio maana mmeona mimi sikuinuka vizuri. Walimsifu, wacha mwana watu wote wakina muogo mchungu huko, wanakutaja vizuri kwetu huko Chamanzi. Yaani kila mtaa hakuna shehe anayokupata wewe. Alilia kweli kweli yule shehe. Ali mimi ambia, wallahi wewe shehe wetu tunajifakharisha sifa zako zilivyokuwa nzuri huko Mabwepande huko Kivule, Zingiziwa huko Kigamboni, Kibada. Wanakutema vizuri sana shekhe wetu, hakuna shekhe kama wewe. Sawa, ndio shekhe. Alilia sana, mimi wewe ndio. Aliingia ndani ya kutoka siku 40 analia tu. Kisa akafanyaje? Kasifiwa. Akajichunguza, nimekosea wapi mimi? Kuna pahala itakuwa nimekosea, mbona nasifiwa sana? Yako pahala. Akajitafuta, alhamdulillah, akajua nimekosea pahala. Eti kusifiwa, yeye anaona kuna sehemu kafanyaje, kakosea. Akajirekebisha, baadaye akatoka tena akaanza kusomesha, akasomesha muda mrefu kama ule, somesha kweli kweli, akafanya kazi ya Mungu mpaka siku moja akatoka tena akamwambia, ehe, hivi wanasemaje huko kwa kina muogo mchungu huko? Mmoja akasema, leo mimi vijana leo nifaje? Nimempiga mtu kofi, kisa anakutukana sana, sio shehe kitu sijui nini. Na wewe kwenu Buguruni sasa huko ndo nikitaka mtihani nikutaje wewe. Akasema alhamdulillah. Akasema shekhe, siku ile ulilia, leo unafurahi. Akasema naam, ma zilta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Muda ukiona unashuhudia ulioyafanya hapa hapa ulimwenguni, jua kwa Mungu hayapo. Kwa nini? Kwa sababu hapa la dara aljaza, sio nyumba ya nini, ya malipo. Hii maana yake usipende pende sifa, usiwakataze watu kusifia, lakini usifanye kazi kwa kutaraji sifa.
Ndio maana yake. Siku zote wanadamu wanapenda kizuri, na wenyewe Waswahili wanakwambia kabisa, chema chajiuza, kibaya wajitembeza. Na chema kinajulikana tu, lakini wewe usikae watu wakusifu. Wasipokusifu unaona hujafanya. Kama ugonjwa ulioingia sasa katika kundi kama hili, ukija usipotajwa unakasirika. Lile jambo la wanasiasa lile na sisi limetupata mashehe. Unakwenda tena maulidini, usipotajwa amekuja, imeanguka. Vipi shehe? Italipuka hizo, weka huku basi. Hapo mikogo yangu inagusagusa. Yaani wallahi koti langu limependeza, likija hapa linaharibika. Na madude haya kana naumwa moyo. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mmenielewa vizuri? Koti jipya hili. Sasa hivi umeingia ugonjwa huo wa kufanyaje? Wa kutajwa. Ugonjwa yaani unakuja shughulini, ukaaji wako mara unajifanya umesimama unanyosha kanzu, watu wakuone tu. Sasa ole wao wasipokutaja, huji tena shughuli hiyo. Huu ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa penda kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala dhikrullahi, kutajwa na Mungu. Watu wengine wamefasiri wala dhikrullahi akbar, kutajwa na Mungu ni jambo kubwa sana, sababu ni dhikri, ni masdari inafanya kazi ya fiili yake. Tumeelewana eh? Wewe kutajwa na Mungu ni jambo kubwa, na wewe kumtaja Mungu ni jambo kubwa. Yaani wewe kaa pahala kutaji Mungu kama hivi katika mwezi wa Ramadhani, sawa? Yubahi bikum malaikatahu, Mungu anajifaharisha kwa nyinyi mbele ya malaika zake. Lakini usipende kusifiwa sifiwa kwa haya matendo ya dunia ya akhera. Lakini kama utafanya vizuri watu hatawacha kufanya sifa, ila usije ukafanya vibaya au ukawa huna cha kukifanya na ukahitaji nini? Sifa. Siku zote nasema kuna makundi matatu yametajwa wapi? Kwenye Qur'ani. Kuna wale ambao waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kuna watu wanafanya wao wanamuonyesha Mungu na mtume na waumini. Hilo kundi zuri. Kundi gani hilo? Unafanya vya kufanya ili Mungu aone, ili mtume aone na waumini wa hiyo haikatazwi. Lakini kuna kundi lingine yakuluna mala yafaluna, wao wanasema tu hawafanyi. Kundi baya hilo, sio kundi zuri. Alafu kuna kundi baya zaidi, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu la tahsabannahum bimafazatin. Mungu anasema hawa ni watu gani? Wanapenda kusifiwa kwa vitu ambavyo hawajavifanya, lakini akitokea lazima umpe maua yake ya uongo uongo. Umemwona huyo? Ah, huyo sio mchezo. Magomeni yote ile, Magomeni yenyewe pia unaitia shada, Magomeni yote hakuna mfano wake. Wakati hana lolote, kama alivyosema mshairi mwenye kusema radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi da'wan famabtala. Wameridhika na mazoea mazoea tu, lakini wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi, lakini kwa maneno tu. Walivyotoka katika bahari ile hawakuroa. Ushawahi kumwona mtu kapiga mbizi akatoka mkavu? Ndo watu wetu wa sasa. Anakwambia mimi najitahidi, nimefanya hiki, nimefanya kile, hakuna hata kimoja alifanya. Hajajenga msikiti, hajajenga madrasa, Hajachimba kisima, hajajenga shule, hajajenga hospitali, hajafanya chochote, lakini mimi ni mwanzo wa asubuhi mpaka asubuhi ya kesho. Hapana, sio hivyo eh? Darasa yetu ya leo, waman kafara fala yahzunka kufruhu. Sawa, mwenye kukufuru kisikuhuzunishe kufuru yake, kwa sababu Mtume alikuwa anahuzunika huzunika eh? Mungu anamwambia usihuzunike. Ilaina marji'uhum, ni kwetu sisi tu ni marejeo yao. Fanunabbiuhum bima amilu, unaona hiyo, tutawaeleza waliokuwa wakifanya. Inna Allaha alimun bidhati sudur, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno kwa yaliyomo katika vifua. Akasema numatiuhum qalila, tutawastarehesha kidogo. Mungu anasema atawastarehesha makafiri. Kwa hiyo ukiona makafiri wanastarehe, sio kazi yako, ni kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nataruhum, kisha tutawalazimisha hawa ila adhabin ghalidhin, katika adhabu nzito kabisa. Sawa. Wala in sa'altahum, na cha ajabu hawa hata ukiwauliza man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Nani? La yaqulunna Allah, kwa haki watasema ni Mungu. Cha ajabu hicho, hawatosema lile sanamu. Man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyoziumba mbingu saba na ardhi saba? La yaqulunna Allahu, wenyewe kwa haki na lazima watakwambia Allah ndio kaumba, wao wenyewe. Anamwambia Mtume, qul, sema alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kwa sababu alhaqu ma shahidathu al-a'da, haki ni ile iliyoshuhudiwa na maadui. Maadamu wao wenyewe wamekubali, wewe basi Mtume umemaliza kazi, sema alhamdulillah. Hii unaunganisha na ile wala yahzunka kufuruhu. Kumbe wanafanya kusudi. Na hii ni nini? Kutokana na yale tuliyosema jana au juzi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi imeambiwa uovu wake na nafsi imefundishwa uchaji wake. Kwa kila mtu anajua kwamba Mungu yupo, bado kukubali tu, kujua najua, lakini bado kukubali. Na hapo ndo ukitaka kujua ubinadamu wa wanadamu uko hapo. Wala usione tabu wakati mwingine mtu anakukataa wewe kwa kutoijua hakika yako. Anaijua lakini hataki tu. Si mmenielewa vizuri? Wanadamu wanakusudi kujua, anaweza kujua lakini hamna lolote. Mmenielewa vizuri? Basi wewe usiumie. Ukiona unaanza kuumia mia, kumbuka hili. Kumbe hata huyo Mungu sasa, Mungu gani bwana? Lakini wanajua kama Mungu yupo na ndio aliumba mbingu na nini na ardhi. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo pale mtu anapokataa wewe, anakataa kwa sababu ya ubinadamu wake tu, lakini hakika anajua. Akikaa pembeni huko anasema lakini jamaa si mwezi. Tumeelewana? Bali insanu ala nafsihi walau alqa, ukweli unajulikana tu. Jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Ukaona mtu anakupinga pinga, ndio kibinadamu, ndio kibinadamu. Wewe fanya kazi yako tu, akikubali sawa, akikukataa sawa, na usipate tabu ya kukataka watu wote wakukubali wakuridhie. Hicho kitu Mungu hajaumba. Ridha nasi ghayatun la tudrak, yamesemwa hivyo. Radhi za watu ni ukomo usiofikwa. Kuna watu wanapata tabu, wanataka kila mtu amridhie na kila mtu amridhishe. Vitu vingapi? Viwili. Huwezi kumridhisha kila mtu na huwezi kumridhia kila, hawezi akakuridhia kila mtu.
Wewe mwenyewe huwezi kumridhia yoyote, kwamba kila mtu umemridhia na huwezi kumridhisha, na kadhalika hawezi akakuridhia kila mtu. Jamani, mnanielewa vizuri eh? Ridha nasi ghayatun da'il ayyama tafalu ma tasha wa tib nafsan idha hakama alqada. Ziache siku zifanye yanayotakiwa kufanywa na siku. Wewe tib nafsan, tukuwa na nafsi njema. Idha hakama alqada, inapokuja hukumu na qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usikae ukataka kila mtu amza akuridhie, au wewe unadhani utamridhisha kila mtu. Unaweza kumfanyia mtu kila kitu kila, lakini akiondoka anajifanya ana hela. Hujaona nayo kutaka sifa tu, lakini unamsaidia. Atakuja tena akikwama na utampa, akiondoka mimi nimezoea tu, lakini hana shida. Na anakusomea somea na aya aya, idha fukida almalihu falqabihu malihu. Tajiri atakuwa yeye bwana eh? Tajiri ndio hapa Mungu anasema. Umeelewa? Allahu akbar. Wala in sa'altahum, Mungu anasema ukiwauliza, man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, watasema ni Mungu huyo. Wenyewe watasema. Sasa Mwenyezi Mungu anashusha presha ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qul alhamdulillah, sema hivyo, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Kumbe wanajua, bado kukubali tu. Kwa hiyo kujua ni kitu mbali na kukubali kitu mbali kabisa eh? Na hiyo watu walooa inawakuta. Utakuta mtu yuko na mkewe miaka 20, wamezaa watoto 6, lakini siku moja tukaribu, anaambia mwanamume utakuwa wewe. Sasa usigombane, wewe kumbuka wale watoto wote umemzalisha wewe, alafu kaa kimya. Na ukitaka kupatia mwite mmoja katika watoto wako, Mohamed, mama yako anakuita huko, si utakuwa umemaliza kazi. Lakini tena mimi sio mwanamume. Vipi sasa? Watoto wale kazana. Umeelewa mwogo mchungu? Unaanza tena kukunja uso. Hiyo ipo, umenunua kangao, umefanya kila kitu, one mistake kama najuta mimi. Natunzwa.
Maneno haya. Sallallahu alayhi wasallam.
Kumbe nimeyatupa maneno hapa eh? Ndio maisha, ndio hii hapa hii. Uzuri wa Qur'ani bwana, laha maani kamaujil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami, wal qiyami so washiyami. Sawa? Basi sirudi, mmekaa nirudie rudie kule. Sirudi. Sirudi. Nimekugusia tu kidogo kwamba yakikukuta huko usihamaki. Tumeelewana? Fanya yani wewe tafuta kitu kimoja hivi unapita. Yaani mwanamume utakuwa wewe, mwite yule mtoto wa kwanza kumuita. Sole, babangu kaninunulie biskuti. Mtu mzima na biskuti wapi na wapi? Lakini kumuonyesha kwamba huyu tumezaa mimi na wewe, ambaye mimi sio mwanamume. Sawa? Kwani ujana dume upo katika nini? Si ndio mambo hayo? Unajua wakati mwingine unajibu vitu vizuri tu kidogo kidogo.
Sallu ala nabi.
Mtu akitaka kukubwegeza na wewe tafuta jawabu la kumbwegeza, lakini bila kukusudia. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mtoto mmoja anakula na baba yake wali. Mtoto hivi, unajua wale watoto watukutu wanaweza kusema lolote tu. Ghafla mzee katika kupiga piga matonge akatafuna jiwe likalia kwa. Mtoto akasema, ah, shabash, jahazi limegonga mwamba.
Sallu ala nabi.
Unajua yule mtoto kasemaje? Kaambia nahoza mama yako.
Shughuli imeisha. Maana ndo alopika. Msale Mtume Muhammad. Ilikuwa mmelala lala, ngoja niwachemshe kidogo. Yaani leo naona somo imewashika mpaka niwatingishe kidogo basi. Kwa hiyo usipate tabu ya majawabu, unatafuta kitu kizuri. Yule mtoto alikaa kimya tena. Ah, shabash, jazi nimegonga mwamba hapo. Akaambia kweli na nahoza mamako. Makendo alopika. Msalimu Mtume Muhammad. Wala in sa'altahum, na ukiwauliza, man khalaqa samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi hizi, la yaqulunna Allah, watasema Mungu ndo ameumba. Wewe mtume sasa hapo ulikuwa unahuzunika nini? Sema alhamdulillah. Kumbe wanajua, hawataki tu, hawataki na sio basi. Tumeelewana eh? Mtu akimtaka Mungu, Mungu naye anamtaka, asipomtaka naye amtaki. Sawa eh? Ndio tuliambiwa jana na Sheikh Mziwanda, wama tashauna Haya, bal aktharuhum la ya'lamun, bali hawa wengi wao hawajui. Hii ndio tuliosoma juzi ile al-aktharia fil Qur'ani, al-aktharia fil Qur'ani. Kuna kitu, kuna mlango unaitwa al-aktharia au al-aghlabia, aktharia au aghlabia. Mara nyingi zinakuja aya kama hizi, umeelewa eh? Kuonyesha kundi kubwa duniani haliko sawa sawa eh? Siku moja mtu mmoja alikuwa wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu, akasema Allahumma ja'alni min alqalil, Allahumma ja'alni min alqalil, Mungu nakuomba nijalie mimi min alqalil, katika wale wachache. Saidina Umar akaamaki, akamwambia ma hadha dua ya hadha, dua gani hiyo? Akamwambia la bal inni aqsidu wa qalilun min ibadi yashakur, na kusudia ile Mungu aliposema wa qalilun min ibadi ashakur, na ni wachache katika waja wangu ni wenye shukurani. Kwa hiyo Mungu na mimi namuomba niingize katika hao wachache. Allahumma ja'alni min alqalil, anakusudia wa qalilun min ibadi, kwa sababu hizi bal aktharuhum ziko nyingi. Sawa, kuna aktharuhum la ya'lamuna katika Qur'ani imekuja mara 17 mara bal aktharuhum la ya'lamuna imekuja mara 17 kuonyesha wasiojua ni wengi kuliko wachache wajuao. Na ukitizama hata vipimo vya kawaida ndio hivyo hivyo eh? Mungu atujalie katika kalil upande wa elimu. Lakini la yu'minuna, bal aktharuhum la yu'minuna imekuja mara 13. Bal aktharuhum la yu'minuna katika Qur'ani imekuja mara bali wengi wao hawaamini, kuonyesha waumini ni wachache. Kwa hiyo wala msipate habari ya sensa. Leo kuna baadhi ya watu mnatafuta tafuta sensa hivi, Waislamu na wasio kwa Waislamu wepi wengi? Haujasikia tatizo hilo? Wingi wa nini sasa kama mambo yenyewe ndo hayo? Au hamnielewi?
Nakuelewa.
Mnapigaga sensa hivi Dar es Salaam hapa population ya Waislamu na wasio kwa Waislamu wepi wengi? Basi penda katika hao wachache. Watu wengi walikuwepo. Sisi hatuangalii wingi kwa mujibu wa Qur'ani, tunaangalia haki. Mmenielewa au bado? Kwa hiyo Mungu ndo anasema bal aktharuhum la ya'lamuna. Hii la ya'lamuna hawa wamekuja mara 17. Sawa eh? Lakini aktharuhum mushrikin, kana aktharuhum mushrikin, wengi wao walikuwa mushrikina, kuonekana wa mushrikina ni wengi kuliko wenye kumuwahidi Mungu. Sawa. Walakinna akthara nnasi la yashkuruna, watu wengi hawa shukuru, imekuja kwenye Qur'ani.
Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, watu wengi hawajui. Imekuja katika Qur'ani, tumeelewana eh? Wa qalilu min ibadi yashakur, na wachache katika wajangu ni wenye kushukuru. Maanake washukuru yao ni wachache, wasioshukuru ni. Kwa hiyo wingi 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 kwa mujibu wa haki sio kipimo, sio, narudia tena, sio katika mambo ya kupiga kura ndio vipimo, lakini kwenye haki sio kipimo. Tumeelewana eh? Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Yani ni milki ya Allah eh? Lamu ya milki hapo. Mungu anamiliki vyote, lakini haimaanishi kwamba sisi hatuna umiliki. Sisi tunao umiliki wa dhamana na amana, tunao umiliki wa dhamana na amana. Ili koti langu jamani, usije ukaniambia nipe koti la Mungu hilo, kwa sababu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Tumeelewana eh? Ili koti langu, miwani yangu, teni hapa nimechukua kwa Sheikh Ramadhani yangu, usije ukatokea huko bwana tupe hela ya Mungu hiyo. Kulikuwa na mtu mmoja anaibaiba misikitini sana, sawa, na alikuwa anaiba kwa mtindo, watu wakiondoka anajiambia alibadu ibadullah walbiladu biladullah wa ana akhudhu mala Allah. Kisha anajiambia mwenyewe chukua, abakishi kitu. Sawa. Sasa tu asubuhi akija hamna saa, hamna mikrofoni, hakuna misala mizuri mizuri, inaenda wapi hii? Kumbe yuko mtu anachukua kwa maana ni vya nani? Vya Mungu. Siku hiyo mtu mmoja akabana hivi, sasa leo nitajua huyu mwizi jini au. Sasa kwa mbali akamwona mtu kalala hivi, kumbe alikuwa design yake, watu wakiwa na swali wakaribia kutoka, yeye anatafuta hivi. Unajua ile misala ya zamani ya kujizunga hivi, anajizungurusha, wewe unaona kama majamvi, kumbe yumo mle ndani. Mkitoka mnamfungia kwa ndani, anafanya shughuli yake. Yule bwana akamuona, huyu ngoja leo nione. Basi alivyohakikisha watu wapo, akatoka akanambia, akajiambia almasajidu lillah wasaati lillah wa mukabbirati alaswati lillah wasiraju sirajullah. Haya, chukua. Yamechukua ndio Mungu tena. Akabeba. Alipobeba anatoka yule mtu akatoa mkwaju, akamwambia wa hadha adhabullah.
Sallu ala nabi.
Akamtia ile mgongo. Mchezo kaisha. Jamaa, kweli lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, lakini upo umiliki wa kibinadamu wa amana na dhamana, sawa. Kwa hiyo vitu vyako usije ukajitokeza kwa hili ukachukua vitu vya watu. Na nalisema hivi ili msikitini, kwa sababu hata misikiti siku hizi na ugomvi innal masajida lillahi, innal masajida lillahi katika ujumla wake, lakini ipo misikiti yao wenyewe, ipo misikiti yao. Tunajitengezea msikiti huu wetu, usiende kuleta vurugu pale ukasema maadamu innal masajida wenyewe wameandika msikiti wa Wamanyema. Usilete vurugu kwa aya hii. Maadamu mle ndani wameamua kumwabudu Mungu lakini kwa milki ile, hapana tabu. Sawa, mmenifahamu vizuri eh? Maana ulianza hapa katikati vurumai la kuteka misikiti, watu wanavamia msikiti ya Mungu. Mbona wewe una kazi yako kuteka tu, wewe ujengi? Unaacha wenzio waanzishe, kisha wewe unavamia kwa kigezo tu innal masajida lillahi. Haitakiwi. Sawa bwana, mmenielewa eh? Msikiti wenyewe wa Wazaramu, wa Wapemba, wewe kabila unajua sijui kabila gani wewe? Mruguru.
Mluguru mrefu hayupo bwana. Waluguru wote toleo la mwisho. Tumsalie Mtume Muhammad. Umehamia tu kule. Kama huyo sasa Mruguru sasa. Sawa? Waruguru, Wazaramu. Ndio maana hata mimi naukataga ule Mzaramu. Sababu Mzaramu kama hivi mnara wa Voda umpati. Tunaelewana vizuri eh? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini. Inna Allaha huwal ghaniyu alhamid, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni ghaniyu. Ghaniyu ni mkwasi, hahitaji chochote. Maana yake Kiswahili fasihi ni mkwasi. Mkwasi maana yake zaidi ya tajiri. Tajiri ni neno la Kiswahili eh? Tajiri, lakini bado anahitaji vitu vingi sana. Anahitaji pumzi, so yake; anahitaji damu, si yake; anahitaji watoto, anahitaji kula, anahitaji kulala, yani anahitaji vitu vingi pamoja na utajiri. Kwa hiyo atabaki yule ni tajiri tu. Sisi tunamtaka mkwasi. Mkwasi ni yule ambaye vitu vinamuhitajia yeye, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu Mungu anakihitajia. Wewe hapo ulipokaa unapahitajia hapo, ardhi ikiondoka hapo unaanguka, pamoja na utajiri wako, lakini unatafuta ardhi ya kutembelea. Sasa utajiri uko wapi? Ndio mtu mmoja zamani mimi niliwahi kumwambia maneno haya, kipindi kile ndio narudi rudi hivi, nilimwambia wewe sio tajiri, sema ni mtu mwenye nafuu katikati ya maskini wengi. Si tajiri, isipokuwa una nafuu ya maisha katikati ya wengi waliokuwa hoi hai. Kwa hiyo ndio unaonekana kidogo wanakuita tajiri. Al-a'waru inda al-umyani sayyiduhum, chongo kwa wasiona kabisa ndio bwana wao. Yani wewe ni chongo, wenzio hawaoni kabisa, lakini utajiri mwenyewe ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Umeona hapo sema albiladu biladullah wal ibadu ibadullah. Umeelewa? Miji yote ni ya Mungu, sawa? Watu wote ni wa Mungu, vilivyomo duniani ni vyake. Ye ghaniyu alhamid, hakihitaji hata kimoja, pamoja na kwamba vyote ni vyake, lakini hahitaji nazi, kwamba leo mimi nina hamu ya nazi. Samaki wote wake, lakini haitokei kwamba leo mimi nahitaji papa ni muonje onje. Mungu hahitaji chochote, sema vyote vinamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Tutaishia hapo inshallah. Kesho tutaanza walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamuddu. Nisisitize tu, tupo katika kumi la mwisho la Ramadhani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani kadri inafika mwisho ndo alikuwa anapambana zaidi, sawa eh? Mwisho mwisho huku alikuwa ndio anafanya kazi kubwa kuliko mwanzo. Kwa hiyo tuendeleeni kufanya juhudi ya Ramadhani, tusimameni usiku sana, sio wakati wa kulala, kwa sababu katika kumi hili ndani yake ndio kuna madhani ya Lailatu Alqadri. Wote tukaipate Lailatul Qadri. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha al-mustafa Fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna